Kiswahili katika shule ya sekondari Scholastica, na karibu katika kuangalia tamthilia ya Kilio Chetu iliyoigizwa na wanafunzi wa shule ya sekondari Scholastica kidato cha 4 mwaka 2018. Karibu ujionee. Kamate sana elimu, usimwache ende zake, maana ndio uzima wako. Mkamate sana elimu, maana ndio uzima wako. Ni mimi Mwalimu Noel Godlizen Shirima. Soma kwa bidii, piga moyo konde, utafika mwanafunzi. Usikate tamaa, usikate tamaa na usirudi nyuma kamwe. Mungu akutangulie.
Hamna mama, sio vidonge vyangu kweli. Hamna kweli mama. Sitaki jamani. Yaani mimi sikutaki jote.
Suzi.
Yaani mimi unanijibu hivyo vibaya.
Suzi. Suzi.
Sitaki, niache.
Mzee Safiri. Ile issue inaendeleaje ile issue jamani ya pesa? Si unajua jamani tunataka pesa sasa hivi. Na maju kata subiri kwanza.
Ile cha usiku.
Wewe na hivyo vidada vyako nitavitoa sura, nitawachoma moto nyie. Cheza na akili yangu wewe.
Hapo zamani za kale paliondokea kisiwa kimoja kikubwa sana. Kisiwa kilikuwa na watu wa kila aina. Kulikuwepo matajiri na kulikuwepo maskini. Watu waliishi kwa furaha sana. Punde dubwana likaingilia kisiwa kile na kukaa kutafutana. Dubwana likaleta balaa kisiwani. Kila aliyeguswa na dubwana alidhurika. Watu walitoka upele, wengine waliharisha, mara nywele kunyonyoka na vifo vikafuatia. Watu walipukutika, wakapukutika kama majani ya kiangazi, wakapukutika. Kila mtu akawa na lake, mara jini, wengine mzimu huo, basi misiba nayo ikazagaa kila pembe. Wakati wakubwa wakijikinga, maskini watoto wanaachwa wakiangamia. Wakubwa wakaandika mabuku kupeana habari, wakabandika mabango kupeana tahadhari, lakini watoto wakateketea kwa kukosa habari zote na za kuwaokoa. Wakubwa kukwepa lawama wakajitetea. Mwiko kuzungumza mambo haya kwa watoto.
Dini inakataza, oh, mila haziruhusu. Dini inakataza, oh, mila haziruhusu. Waongo, waongo wakubwa. Ni dini gani inayotaka na kufurahia waumini wake wafe? Ni mila ipi inayokataza kutoa mafunzo kwa vijana wake? Uongo, uongo mtupu. Hayo ni mawazo ya watu binafsi wenye roho mbaya, wasiojali kabisa watoto wanaangamia kwa visingizio vya dini na mila. Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Basi watoto wakaendelea kudhoofika kwa kukosa elimu ya jinsia. Dubwana lile likaendelea kuwadhuru, wakateketea. Vifo vikawazoa, vikawazoa, vikawazoa.
Tunamuona Mama Joti akimtembelea Mama Suzi na maongezi yao ni kama ifuatavyo.
Masuzi, hodi.
Karibu, pita nyuma.
Shoga yangu, nafua sasa hivi?
Wai. Jamani, karibu shoga yangu, karibu. Karibu ukae. Umenikuta hapa nafua.
Ndo safari au?
Kwani safari lazima ufue shoga yangu? Hamna.
Si unajua mambo yetu tena kufua ni mpaka muda wa safari.
Hamna, iwezekani. Niambie shoga yangu.
Za tangu jana jioni.
Nzuri shoga yangu.
Shoga yangu, nimeona bora nije.
Kwanza ninaombea. Yule mtoto Faustina ilikuwaje? Mtoto wa watu mdogo bado amefariki kwa nini?
Tena umenikumbusha. Yaani yule mtoto yani unajua hadi sasa hivi imebaki kizungumkuti. Hatujui hata kilichomkuta.
Mimi sielewi kwa sababu kama hivi mtoto watu bado mdogo anasema itakuwa naumwa ukimwi. Ndio nini jamani?
Sinasikia nikanyaga haya.
Ndio kukanyaga ndio nini shoga yangu? Mimi sielewi.
Si ndo kufana ukimwi, kwani hujui mbona kwa nyuma nyuma kaa koti?
Mimi sijui shoga yangu, sijui. Lakini kwa nini afe na ukimwi? Kwa sababu mtoto bado mtoto mdogo hawezi kufa kwa ukimwi.
Ndio maana unaambiwa utakatifu wa machoni sio utakatifu wa gizani. Huwezi jua yule mtoto kama alikuwa anakuja na kupitia hapa kila siku, unaona mtakatifu. Huwezi jua alikuwa anayafanya.
Mtoto anakuja hapa kila siku namchotea, ananiambia mama, ananisalimia vizuri. Mbona yupo kama mwanangu?
Ndio hivyo bwana, kimeshatokea. Yaani naendelea kukomaa. Tufanye umeshinda basi na kuvulia koti. Maana siwezi kubishana naye.
Mimi siawezi, lakini bado siamini mtoto anakufa kwa ukimwi kweli.
Ndio hivyo tu, siku hizi sio kuaminika.
Haya, Mungu hapa nafua shoga yangu ndo nafua, kwambia hizi nguo za yani nimechoka kama unavyoniona. He. Sasa hivi shoga yangu sasa tunaenda lini?
Usiwaze, ipo siku tutakuja tutapata mtu.
Make mimi nywele zangu hapo sio nimefunga likilemba, nimechoka. Sio za nchi hizi.
Ndio usubiria mpaka mmea ajalete hela.
Unajua mwanangu sasa hivi ndo muda wake wa kufika sasa, sijui kama yuko wapi manake huyu mtoto siku hizi na yeye anajifanya tuition nitampiga siku. Nampiga na mbomonda hadi ananisahau mimi ni nani. Ehe.
Ndio ushangae afanye mambo kama ya Fausto, utajuaje?
Ah, we mwanangu hawezi fanya vitu kama hivyo. Marahaba za shule. Haya, si tupo. Lakini hapana, mwanangu hawezi fanya hivyo. Mwanangu ni mcha Mungu, anampenda Mungu.
Sawa, ndio maana unaambiwa utakatifu wa machoni sio wa gizani.
Hawezi.
Huwezi jua. Akija hapa amsalimia anaondoka.
Mwanangu hawezi fanya hivyo vitu.
Acha tu.
Sasa. Haya, sasa vipi kuhusu ule mchango wa kule kwenye harusi inakuwaje?
Ule mchango nimefuatilia, lakini kiongozi bado anazingua kidogo. Makubwa.
Unanishangaa nini?
Kifuasi mkingima na siwi naye. Ndo nini?
Hamna shoga yangu ikanga kwamba nilipewa na ndugu yangu. Nilipewa na ndugu yangu kaja kanipa basi.
Maneno ya kashfa. Ndo unavaa hivi maneno ya kashfa jamani.
Sio ya kashfa, lakini sio ya kashfa. Ni kwamba ndugu yangu aliniletea. Maneno si kama mimi nani mimi mjua maneno siku hizi mimi siyawezi. Ndio hivyo.
Mwenyewe hapo ndo nimetoka dukani kununua doti ya kanga.
Kanga gani tena?
Yaani, hebu subiri nikuonyeshe.
Unaona mambo siku hizi.
Wewe acha tu.
Mbona nzuri hivyo? Ndio shilingi ngapi umenunua?
Yeah. Sibia ya kawaida tu. Unaona?
Una mambo.
Aya, soma maneno. Haya hapa.
Shoga yangu.
Mume wangu wa nini makapera kibao? Nataka nikamchimbe ukunguru anaharibu ndoa yangu.
Sasa shoga yangu, mimi ukifanya hivyo ndo utakuwa ndo utapata nani majibu?
Amna. Najua ya maneno lazima tu yatamuuma. Yaani ndo nataka nikamvalie sasa hivi.
Hamna. Unatakiwa ufanye hivi, ukae chini na mumeo, Ukae uongee naye vizuri ujue kitu cha kufanya.
Hamna bana. Kwa hiyo ngojea mimi niondoke.
Haya jamani. Jamani shoga yangu unanifurahisha. Yesu, ngoja kwanza. Mtoto na siku hizi anachafuka jamani. Hivi nini tena? We Suzi!
Abe.
Njoo hapa. Jamani hivi si vya kutoa mimba hivi. Njoo hapa. Wewe, hivi vidonge umevitoa wapi?
Hamna mama, sio vidonge. Mama, hivyo sio vidonge vyangu.
Nini hizi? Nitakubufua wewe.
Mama, kweli sio vidonge vyangu, vitakuwa vya rafiki yangu ameniwekea.
Vile viko mshikaji vidonge vya mimba hivi. Unaanza kunizoea.
Hamna mama, sio vidonge vyangu kweli.
Eh?
Hamna kweli mama.
Hivi wewe mtoto unanichezea mimi?
Mama.
Unanichezea vidonge na sio vya mimba wewe?
Mama, sio vidonge vyangu.
Wewe mtoto, hivi vidonge umevitoa wapi?
Mama, sijui.
Kwa nini hujui?
Mama, sijui kweli.
Njoo, nikikufuata unanitambua.
Mama.
Njoo hapa.
Mara mjomba akaingia kusuluhisha.
Jamani, dada, mwache, mwache, mwache Suzi.
Ama mtoto siku hizi amezoea vidonge
Ah, nenda ndani.
Baada
Nenda ndani, nenda ndani.
vyake.
ya muda, Baba Joti na Baba Ana wanaingia.
Nenda majira. Sawa dada. Hivi vidonge vya majira na watoto.
Hodi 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 jamani.
Karibu.
Nasikia kuna kelele. Mbona yani nimekaa nyumbani kwa sikai vizuri, nasikia kuna makelele huko. Hapa. Mwanao vidonge vya nini hivi?
Mwanangu, nimemkuta na hivi vidonge.
Sikia kaka.
Vidonge vya kutoa mimba.
Pia sikia kaka. Kaka ni hivi, hivi ni vidonge tu vya majira.
Wewe.
Sawa kaka.
Sasa unaona kitu kidogo hiki?
Sawa,
Mwambie.
Unaona kitu kidogo hiki?
hichi ni kitu kidogo. Sawa, na ni wanetu, inabidi sisi kama wazazi tukae chini, tuwape elimu ya familia na madhara yake na hatima zake.
Wewe unasemaje? Ukae na mtoto chini kabisa uanze kumwambia mambo ya mimba. Umwambie mtoto mdogo kama Suzi unamwambia
Mwambie.
Ndiyo, ndivyo
Hajui.
Mama Suzi, ngoja mimi nikwambie, mtoto kama huyu nikupiga.
inavyotakiwa kaka.
Yaani mimi nakwambia ni ukweli, unapiga, unatoa hata hiyo shingo.
Yaani tena na bahati
Watoto wenyewe kwanza wamekuja kwa bahati mbaya duniani, wanazaliwa kwa bahati mbaya wanazaliwa.
Odi odi. Hapana, hautakiwi kupiga kabisa.
Habari zenu jamani.
Unaitafutia kesi.
Habari zangu jamani. Habari yako kijana.
Salama.
Habari yako.
nzuri.
Nzuri sana eh. Nilikuwa napita pita hapo kidogo. Nikasikia sikia sauti ya malumbano. Shida ni nini kijana?
Kaka ni hivi.
Mwanangu nimemkuta na hivi vidonge
Kafanya nini tena ule mtoto?
Ni hivi.
vya mimba.
Kwamba kaka, hivi vidonge hivi ni vidonge vya majira.
Ndio, ndio.
Mwanetu Suzi hapa kwenye nguo zake hivi vidonge ndivyo vilivyopatikana kwenye nguo zake za shule, sawa? Sasa kaka, hivi ni vidonge tu vya majira, hivi vidonge vina matumizi mengi, sawa kaka?
Ndio.
Kaka sikia. Kwa vile ni wanetu inabidi sisi kama wazazi tuwe walimu wa kwanza, tukae nao chini tuwape elimu ya nini?
Hebu naomba mshauri, naomba mshauri.
Elimu ya familia, sawa?
Hivi kweli unakaa na chini unamwambia nini mtoto? Kabisa hebu fikiria mimi na utu uzima wangu nikae na mtoto mdogo kama yule nianze kumwambia sijui nini, mimba imefanyaje? Kweli kabisa unakuwa na akili kweli?
Ukikaa naye sikia.
Hapana.
Kichwani unakuwa na akili kweli?
Sikia kaka.
Mama.
Ukikaa naye hivyo ndivyo unapompa elimu,
Hivi hapa watoto wanacheza cheza sana, mama
Hakuna chochote.
unamwelimisha juu ya madhara yake ili asije akathubutu
wanacheza cheza. Anaweza kana
Shida ni
Sikia nikwambie kitu.
kufanya vitu kama hivyo.
Mimi nakwambia kusema kweli mtoto wangu Joti hawezi kuthubutu kufanya kitu kama hicho. Nimemchapa siku moja, nimempiga, nikamtoa jino la kushoto. Yaani sasa hivi hawezi kuthubutu. Anaogopa kwanza, ataanzaje? Mtoto ataanzaje kwanza? Nikupiga unapiga.
Kuna kitabu. We Suzi wewe. Suzi! Njoo hapa. Kuna kitabu mwanangu anakisoma. Hebu kimbia pale kwa Ana mwambie akupe kile kitabu cha kijani akilete. Fanya haraka.
Mwache, mwache, mwache dada, dada mwache.
yaani nina hasira naye hapa.
Dada unaitafutia kesi na madhara
Hivi
Mama Suzi, wewe kama
yake hautaweza
havina
nikupiga piga
kuyamudu
shida
uwa.
dada.
mamangu.
Mtoto ni wa kwako.
Hapana, hapana kaka, sivyo, hatuendi hivyo.
Hapana, kumpiga mwanao ataumia bure, anaweza kaumia, anaweza.
Hatuendi hivyo kaka.
Mbona mimi Joti sasa hivi afanye ujinga? Mbona sasa hivi ametulia?
Sawa, umekumbuka umemvunja jino la kushoto. Tayari. Tulia kaka, inabidi tuende kistaarabu kaka.
Sasa kitabu kinahusu nini?
Ngoja usomewe, ngoja tusikilize kwanza,
Kinahusu elimu ya familia na jinsia.
Hichi kitabu kinahusu elimu ya familia.
tusikilize umbea huu.
Huo ni umbea tu, hata sielewi.
Sio umbea dada, dada tulia dada, tukupe elimu bure, elimu dunia. Tupe elimu dunia, elimu bure.
Katika mwaka hii hapa ukurasa wa unaona ukurasa huu hapa wa 105. Katika ukurasa wa 105 unasema hivi: mwaka 2001 watoto takriban wanne, umeona wanne walikuwa na